إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiendeleza mazungumzo yetu juu ya suala la ndoa, na leo tukiwa tuko kwenye sehemu ya 14 na tunazungumzia kuhusu haki za ndoa, na tuko upande wa wanaume kuwafanyia wake zao. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya haki ya ndoa ambayo tunatakiwa tuifahamu, na ni haki ya ndoa ambayo imepigwa mateke sana na ikatupwa sana, ni kuwasaidia wake zetu. Tunatakiwa tuwasaidie wake zetu. Hili ni jambo la wajibu, hili ni jambo ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe amelifanya, na ushahidi unapatikana. Maswahaba radhiallahu anhum walifunga safari wakaenda kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Walipofika kwa Bi Aisha wakamwambia, twaomba utueleze habari za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huku nyumbani, kwa sababu huku nje tunakoishi naye sisi tunamjua anavyotuswalisha, anavyotusomesha, anavyopigana jihadi, anavyoshughulika na watu, tunamjua. Lakini sisi hatujui habari zake za huku ndani. Tunataka tujue habari za ndani, tufahamu vipi maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani na wake zake. Bi Aisha radhiallahu anha akawaambia maswahaba, ni tofauti na vile ambavyo nyinyi mwamfikiria kabisa. Akawafahamisha, akawaambia, mume wetu sisi anapokuja nyumbani, akiingia, jambo la kwanza kabisa analolifanya, anaosha mikono yake, anapiga mswaki ili apokeane na wake zake katika furaha, katika usafi, bila kumuudhi. Sio wewe umetoka ulikotoka huko umekuja, pengine watu wengine wanuka kama sigara, wanuka kama tumbaku, kija mke wako hata hawezi kukusogelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la kwanza alikuwa akililinda ni usafi. Kwa nini? Kwa sababu mke wake anaweza kutaka kumhage, anaweza kutaka kumkisi, kwa hivyo awe atamkuta katika hali ya ustaarabu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akishaingia hapa nyumbani, hatua ya kwanza kabisa ni kwamba yeye anataka kujua ni jambo gani ambalo pale nyumbani limebaki ili yeye asaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikata nyama nyumbani kwake, alikuwa akishona nguo nyumbani kwake, alikuwa akikama maziwa katika wanyama, alikuwa akipika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hizi shughuli zote katika nyumba, na ni kwa sababu yeye alikuwa nafasi yake ya kiuwezo ni ndogo sana kimaisha. Kwa hivyo aliona kwamba yeye awasaidie wake zake kwa mikono yake, na kwa kufanya hivyo pia ni jambo moja ambalo linajenga sana mapenzi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kuwafanya hawa wake zetu kwamba wao ndio maboi wa nyumbani, wao ndio wenye haki ya kunusa makaa na magesi, wao ndio wenye haki ya kukwangura sufuria, wao ndio wenye haki hii, si sahihi kisheria. Sheria yatakiwa mwanamume umsaidie mke wako. Kama uwezo unao, Mwenyezi Mungu amekuwezesha, basi umwekee wafanyakazi ambao watamsaidia katika kupika kwake, katika kufua kwake, katika kufagia kwake, katika kufanya shughuli za nyumbani. Lakini kama nafasi yako Mwenyezi Mungu amekupa ni ndogo, watakiwa umsaidie kwa mikono yako. We huwezi kuwa bwana, we huwezi kuwa bora kama ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio bora. Yeye ndio mbora wa viumbe. Lakini huyu mbora wa viumbe alikuwa akiishona nguo ya Aisha kwa mkono wake, tena ule ushonaji wa kizamani ule wa kuchukua sindano na uzi. Bi Aisha radhiallahu anha akieleza kwamba nguo yangu ilikuwa ikipasuka nampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mume wake, anachukua anaishona, ile kiatu kimekatika anakishona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia nyumbani, akifika nyumbani tu yeye ana jambo la kwanza anajulia wake zake, anamuuliza Aisha, umeshaswali? Kama huja swali nenda kaswali, mimi nitaingia jikoni niendelee kupika. Sisi tabia zetu tukiingia nyumbani kwanza tuwauliza chakula tayari, weka bwana, fanya haraka, hatutaki kujua. Na huu ni udhaifu mkubwa ambao sisi tunao.
Tunasahau kwamba sisi ndio kawamuna, sisi ndio wasimamizi wa wake zetu. Licha ya kwamba tunatakiwa tuwasaidie, bali kule kuwasaidia sio kuwasaidia kupika na kufua na kutandika, tunatakiwa tuwasaidie hata kuhusu ibada zao. Leo ndugu zangu katika imani, tulionayo hii ni Shaabani, tena Shaabani yenyewe yaenda mwisho, twaikimbilia Ramadhani. Lakini naomba tujiulize maswali sisi wanaume, ni wanaume wangapi ambao tuna uhakika ya kwamba wake zetu walishazilipa Ramadhani zao za mwaka jana? Maanake wanawake wengi wanakuwa wanaingia katika ada. Wanapoingia katika ada, maanake wanaacha kufunga. Wanapoacha kufunga, hili ni deni. Je, wewe umemsaidiaje mke wako kulilipa deni hili? Sasa watakiwa umuulize mke wako, mke wangu vipi, ulishajilipa Ramadhani ile iliyopita? Mke wangu ushaswali ya dhuhuri? Mke wangu ushaswali isha? Mke wangu vipi? Yani mke wako atakiwa umsaidie shughuli za nyumbani, lakini pia umsaidie katika ibadati zake, umsimamie katika mambo haya. Huu ndio Uislamu na huu ndio uume. Uume sio kuja nyumbani tu ukaikiwa chakula ukala ukafanya hivi kwamba huo ndio, hapana. Uume wako utatimia pale ambapo utahakikisha kwamba mke wako yuko salama katika dunia yake na akhera yake. Katika dunia yake uhakikishe kwamba mke wako hapati tabu. Kama umemwekea mfanyakazi, anamsaidia jikoni, anamsaidia kufagia, anamsaidia kutandika. Kama huna uwezo, basi we mwenyewe ukiingia kutoka kwenye shughuli zako, mke wangu kuna shughuli gani ambayo hujaifanya, unamsaidia ile shughuli ambayo hajaweza kuifanya, unakuwa uko naye, unamsimamia, unafanya hivi. Na suala la ibadati nalo unamsaidia. Huu ndio Uislamu na haya ndio maelekezo ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake amesemaje? Khairukum khairukum li ahli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora katika nyinyi ni yule ambaye atakayekuwa ni bora nyumbani kwake. Na yeye akajigamba akasema, na mimi ndio bora kwa wake zangu, mimi ndio bora. Kwa nini? Sababu Mtume alikuwa akiwasaidia kupika, wasaidia kukata nyama, wasaidia kuanika, wasaidia kufua, wasaidia kushona, wasaidia kila kitu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wasaidizi wa wake zetu. Tuwasaidie wake zetu katika mambo yao ya nyumbani, lakini pia tuwasaidie wake zetu katika kuzisimamia ibada zao. Tuwasaidie wake zetu katika kuwalea watoto. Tusifikie mahali ikawa unamsikia mwanamume hata haya hana, akiulizwa vipi bwana yule binti yako, vipi yule, aba atajuana na mamake, vipi huyu? Imefikia to the extent utaona leo hata mambo haya ya shule na madarasa wanaume hawana habari nayo. Anayejua mwalimu wa shule ni mama, anayejua mwalimu wa madarasa ni mama, anayejua school fees zimelipwa zijalipwa ni mama, taa zimelipwa zikulipwa ni mama, sokoni ni mama, sijui nini ni mama. Sasa sisi ni wanaume wa aina gani? Madhima yote ya majumba ya watoto, ya kula, ya nini, ya hivi yote tumewabandika wanawake. Haya ni makosa na tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waume bora, tuwe wenye kuwasimamia wake zetu katika shughuli zao, tuwe wenye kuwasimamia katika ibada zao, tuwe wenye kusimamia watoto wetu, na pia tumuombe Mwenyezi Mungu atupe furaha katika majumba yetu, atupe mapenzi katika majumba yetu, atupe maelewano na masikizano. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku tukufu hizi na wakati huu na Ijumaa hii, Mwenyezi Mungu atuepushie balaa hili la korona. Mwenyezi Mungu atuondolee mtihani huu. Kama ni mtihani, basi Mwenyezi Mungu, sisi ni waja wako, ni wadhaifu, wanyonge, tuondolee mtihani huu. Kama umeuleta ili kuturudisha katika imani, basi Mwenyezi Mungu tuonee huruma, jua kwamba sisi waja wako, viumbe wako ni dhaifu, miili yetu ni madhaifu, hatuwezi adhabu zako kali na jeshi lako kubwa kama hili ambalo watu wameshindwa, wenye teknoloji, wenye mapesa, wenye manyuklia, wenye nini, wote hawa wameshindwa na mdudu huyu mdogo sana. Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye uwezo wa kumuondoa. Twakuomba kwa siku ya leo Ijumaa na siku hizi tukufu, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tuondolee maradhi katika miji yetu na miji ya Waislamu na kila mahali katika dunia. Utuongoze sisi na vizazi vyetu, utupe salama na afya njema, utuepushe na kila balaa. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye kuombwa na wewe mwenye kuitikia. Unayajua tuliyoyafanya, dhambi tulizozifanya kwa siri Mwenyezi Mungu unazijua, tusamehe. Dhambi tulizozifanya kwa dhahiri Mwenyezi Mungu tusamehe. Dhambi tulizozifanya kwa kusudi Mwenyezi Mungu tusamehe. Dhambi tulizozifanya kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu tusamehe. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum.